Ebana, mambo ni moto upande wa Zuchu, na hapa katikati pia tulijuzwa kwamba moja kati ya sifa na tabia ambayo haipendi Mama Dangote kutoka kwa Diamond Platnumz, jamaa amekuwa mvivu sana, hasa linapokuja suala zima la madikodiko, yani maakuli, na Platnumz bana amekuwa mvivu sana. Lakini pia dawa ilikuwa inatafutwa, ni nani ambaye ataweza angalau basi kumshawishi bwana Simba akawa anakula chakula kwa wakati. Mimi nakumbuka kuna time pia moja kati ya mameneja wake Diamond Platnumz anaitwa Babu Tale amewahi kufunguka kwamba Simba bwana ni jamaa ambaye hata linapokuja swala zima la wakati wa kupiga msosi amekuwa kama analazimishwa sana hivi, na ni jamaa ambaye anasahau sana kula msosi, ila huwezi kumwambia kitu kuhusu kazi kwa sababu anafahamu ni wapi ambako ametoka mpaka sasa hivi. Bana, kazi ni mbaya sana ukiwa nayo, lakini hakuna kitu kibaya pia kama kuikosa. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuona umuhimu wake baadaye. So bwana Diamond Platnumz sasa hivi ana enjoy licha ya mtoto mzuri Zuhura kutujuza juzi kati pia kwamba Diamond Platnumz alichokipenda kwake sana eti ni kifua chake na wala sio hayo makalio, yani shepu haihusiani kabisa na vitu ambavyo vimemfanya bwana Simba kumpenda Zuchu. Lakini mtoto huyu wa Kizanzibari amezidi kuonyesha pia vitu vingi ambavyo vinamfanya bwana Simba Platnumz kumpenda yeye sana tu, na moja kati ya hayo majambozi basi ni pamoja na hili swala la madikodiko. Bana, leo tumeonyeshwa namna ambavyo msosi mzuri pia unapikwa na nafikiri tuna enjoy. Sasa leo bana tumepelekwa jikoni moja kwa moja na Zuchu mwenyewe akituonyesha namna ambavyo vitu vitamu vinaandaliwa. Nafikiri kama umekamilika pia kuna namna unafeel hivi kuonja ile pishi ambalo Zuchu amekuwa akituonyesha. Lakini pia hii si mara ya kwanza Zuchu amekuwa akifanya hivi mara kadhaa. Na kurudisha nyuma kidogo, kuna time ambayo alizungumza pia Wema Sepetu TZA Sweetheart, yeye alisema alishawahi kuzungumza pia kwamba ukitaka kuweza kumuwin mamake mzazi Diamond Platnumz, hii kauli nairudia, lakini ina faida kidogo kwa wale ambao unajua dunia inazunguka bana, you never know, inawezekana kesho wewe ukawa na mahusiano na bwana Simba na kuna kitu ambacho inabidi ukikumbuke na inaweza kukusaidia pia. Alisema kama utafanikiwa kumteka Diamond Platnumz, yani kumjali, basi hatimaye mamake mzazi pia atakujali sana Mama Dangote. Lakini pia kama utafanikiwa kumteka na kumfanya Mama Dangote afurahi, basi Simba mwenyewe atakupenda sana. Lakini Zuchu bana ametuonyesha namna ambavyo yeye si mzuri tu kwenye hizo mambo za vifua na nini. Lakini pia juzi nimeona kuna wadau wanasifia hivyo viuno. Bana, naitia hapa tuna enjoy na pishi la Zuhura, anaonyesha pia uwezo wake kwenye swala zima la jiko. Juzi kati pia unasikia kuna story alizungumza Juma Lokole, alisema Diamond Platnumz siku hizi bwana hali mtaani, yani asipokula chakula cha Zuchu basi anakula cha Mama Dangote, cha Esma Platnumz dadake Simba. Zaidi ya hapo hawezi kula sehemu nyingine. Ni nini? Ni kwa sababu tu Zuchu amekuwa anajitahidi kumfanya bwana Simba ale kwa wakati. Sifa moja pia Diamond Platnumz hapa katikati, watu wengi wamekuwa wanadai kwamba mwamba unakonda sana, unapungua sana, lakini yeye mwenyewe pia amewahi kutujuza kwamba amekuwa akishangazwa na mwili wake kwa sababu amekuwa anapungua sana, anakonda sana, kitu ambacho hakiamini na amekuwa akipendi kabisa kutokea kwenye maisha yake. So nafikiri huenda Zuchu akawa ni mwarobaini sahihi kwa bwana Diamond Platnumz kwa sababu atamfanya Simba ale kwa wakati na vitu vingine viende sawa. Mimi nafikiri hii imekaa vizuri na ameupiga mwingi. Mama zetu wengi bwana huwa wanapenda kuona mkwe ambaye analijua jiko. Sijui naeleweka pia, japo dada zetu siku hizi bwana tunasikia kwamba sifa zao kubwa wanaliogopa sana jiko. Bana mnafuga sana makucha na nini, so inabidi punguze pia hizo mambo kwenye hii life afu tuweze kwenda sawa. Mimi nafikiri kuna namna kama itakuwa imekaa poa hivi. Na wengi tumependa baada ya kuona bwana wifi yetu ni mzee wa jiko, anapenda kuandaa madiko. So kwa maana hii msanii wetu bana, mzee wa kutupa burudani, ataendelea kunenepa na kunawiri pia. Hakunaga harusi siku hizi ndoa kama jiko hulijui. Hapa pia chukueni dada zangu kwa mlipo, jitahidini kidogo kucheza na jiko bana. Mama zetu wanapenda sana kupata wakwe ambao wanajua kutoa vitu. Unajua chapati fulani asubuhi kupitia kwenye ukurasa wa Haji Manara, semaji la taifa, kuna ujumbe aliutoa pia kuhusiana na namna ambavyo tukaja kugundua kwamba huenda Rushaina alikuwa mzito kwenye kutoa madiko diko kwenye jikoni, na Haji pia alimsifia mke mkubwa namna ambavyo hatoi chapati ndoige, anatoa chapati zimenyoka.
Vitu vimechambuka vinajereza. Bana, mimi nafikiri imesound poa. Hii hapa ni fresh weekend. Mimi nafikiri umeenjoy pia kwa karibu, na hii hapa inaitwa Hot Chamber HOT. Mimi naitwa Samba na sasa ina media hapa, endelea kuenjoy na pishi nzuri kutoka kwa Zuhura, mtoto wake na Bi Khadija. See you next time.
Touch of Star.